Hi family, welcome to the Lucky Mom's channel. My name is the Lucky Mum Debra Nyanchoka. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia and I create awareness of what happens in the Middle East. I have a case with me ya msichana anaitwa Margaret Jepkorir ambaye anatoka Kapsabet, Nandi Central. Alienda Saudi Arabia na ofisi ya Alwatania Agency iko Nairobi, Kenya, imesimamiwa na Boniface. I'm going to give out the details. So akaenda Riyadh, Saudi Arabia kufanya kazi ya nyumba as a housemaid. Bosi wake anaitwa Arwa na nitapeana namba yake tu ni kwa sababu nimeziweka pamoja. Sasa huyu bosi alikuwa anamtesa huyu msichana, walikuwa anamtesa, akajaribu usaidizi akupata kwa agent. Sasa akaamua kuvumilia, lakini maisha ikakuwa ngumu sana. Sasa siku moja wakakuja wakamfungia without food, no food, no water, nothing for 4 days. Kuna bosses wengine ni wanyama tu, wako inhuman. So vile walimfungia hasa, wakaamua siku moja kumpiga, wakampiga, wakafikiria amekufa, wakaenda mpaka wakamvunja miguu, wakaenda wakamuumiza hiyo miguu yake, kuna moja ilioza kabisa, wakaenda wakamutupa kwa unknown destination wakifikiria amekufa. Lakini vile Mungu halali, walichukua kila kitu yake, wao ndio walikuwa na passport, walikuwa na simu, wakachukua, so wakajua tu ni kama hawawezi kujulikana. Lakini Mungu ni nani? Usicheze na Mungu by the way. So alipata Good Samaritan akampeleka hospitali inaitwa Prince Mohammed, iko Riyadh. Prince Mohammed Abdulaziz Hospital, Riyadh. Akapelekwa huko. Saa hii tangu aende missing in one month, familia ilikuwa inajaribu kuongea na agent, agent alikuwa na nyamaza. So alipelekwa hapo hospitali akafanyiwa operation, akabahatika daktari mmoja akamsaidia simu, akamrecord video, na hii video ndio hii. Ndio hii inaonyeshana hapa. Nataka tusaidiane tuone vile huyo msichana anaweza kurudi nyumbani tafadhali. Kama tunaweza kupata huyo boss, mumupigie na hiyo namba iko hapo. Kama ni agent utapigia, I'm going to pin hizo namba kwa comment section. Tupate kuona Margaret Jepkorir amerudi nyumbani akiwa mzima. She is just a walking testimony. Tuseme tu hivyo, kwa sababu kama unapigwa in a foreign land, unatupwa unknown location, unasaidiwa na Good Samaritan, unapelekwa hospitali mpaka unafanyiwa operation na unabahatika kupata mtu mwenye anakuchukua video unaelezea watu wako. That is a miracle. So kama ako mzima anaweza kurudi nyumbani. Huyu ndio huyu Margaret hapa anajiongelelea mwenyewe.
Refa, mi niko hospitali, nilikuja hospitali tarehe 4. Hakuna mwenye hata anajua. Walichukua simu, wakachukua kila kitu. Sasa niko tu hivi peke yangu. Leo ndo nimetoka operation ya mguu, nilivunjika mguu. Saa kama mnaweza shughulika at least nipate simu, sawa. Shughulike muongee na agent ama embassy. Juu nikireleasiwa, lazima nikuwe nimeongea na embassy au agent. Sawa, salamia watu nyumbani.
Okay, look at her leg. Look at the way she has a problem with her leg. Inshallah, I will help you.